Ili vijana waje waoneshe expertise zao.
Mpaka sasa mko na vijana wangapi?
Ambao wako klasini hivi sasa tuko na vijana takriban 42 hivi.
Na wote wanaweza kujilipia fees yao?
Wengine bado, wengine hata hawajafika hata nusu. Inakuwa ni very big challenge. Na kwa maana twaomba usaidizi kutoka kwenu kama nyinyi alhamdulillah AQ with Youth. Kwanza tunashukuru alhamdulillah AQ with Youth last year mlitupa nguvu sana, mulisaidia vijana wana tools za kwenda kufanya kazi, wale walio graduate waliofanya vizuri wale muliwapatia tools na tukapiga picha na nyinyi, na alhamdulillah wale vijana walijihisi kwa kuwa kwamba wao pia kumbe community ya wa recognize na hizo tools mpaka sasa hawa vijana wanazitumia, na najua ni sadakatul jariya nyinyi mlioitoa, na kila wakitumia ile tool ile, najua hizo neema zitawafikia. I like to thank Yusuf Abdu na wewe Abu Shuraim na ile timu yenu, mulitufanyia kitu kizuri iliyowapa vijana na tija nzuri sana. You did a very good job alhamdulillah, but msichoke, we still need you, kwa sababu kuna vijana kule wameketi, they need funding. Wallahi, we still need you, we still need some equipment. Tuwaomba muje mtuzuru sisi kwenye zile classes, muangalie ile kazi ambayo yaendelea.
Iqra Youth Foundation, muko katika eneo hili la Makadara na muko na wazee wetu na vijana wetu wa Old Town. Sijui ni kitu gani ambacho kwamba kimewasababisha nyinyi muwe ni wenye kuungana na wazee wetu hawa na vijana wetu hawa katika eneo kama hili.
Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lengo na madhumuni la sisi kukutana leo siku hii ya leo ni kwamba tuna intake ambayo yaanza huu mwezi wa sita, na tunataka kutrain vijana kwa kazi za mkono waweze kujitegemea kimaisha. Kwa hivyo tunataka kujenga ile information, team capacity building iwe alhamdulillah kila mmoja anapata information. Unavyojua kuna vijana wamemaliza secondary, wengine wamemaliza primary level. Tunavyotaka sisi sasa ni kuweza kuwajulisha kwa kuwa Iqra Youth Foundation inaendelea kufanya intake hivi sasa ya masomo ambayo kwamba basically ni electrical and domestic installation, refrigeration and air conditioning, solar installation and maintenance pamoja na plumbing. Haya masomo yako very marketable, ni kazi za mkono, tumeziona manufaa yake, na pia tuko na vijana ambao kwamba wameshasoma ambao sasa ni watu ambao kwamba ni reliable source katika community, wanategemewa sana. Hilo ndio jambo limetuleta sisi wazee kuitana na wazee ili kila mmoja wa mzee afanye commitment ya kwenda kule mtaani kuleta kuwajulisha wale vijana, naweza kuleta kila mmoja, ikiwa ni wazee 10, kila mmoja akija na wazee wakuu wa nini watano sita, tayari tuna vijana namba nzuri.
Kwa hivyo kubwa ni kwa mnataka support kutoka kwa watu.
Tunataka support ya kujulisha watu kwanza, kwa kuwa kuna hii program ambayo kwamba ina manufaa kwa vijana. Alafu pili, tunataka pia support upande wa kuweza kuwa sponsor wa vijana, maanake majority ya vijana hawana uwezo wa kuweza kulipia zile fundings, japokuwa hata sisi bei hii tulizoziweka si bei ambazo kwamba ni zile exorbitant za kawaida.
Ni pesa ngapi kwa kozi, yani kumaliza?
Kumaliza course ni 30,000. Hiyo ina involve mpaka vitabu, ina involve mpaka masomo, ina involve mpaka pesa za mtihani wa serikali. Pesa za mtihani wa serikali ni 7,500. Hiyo ni national examination fee. Material fee, uniform kama vile kijana yule tuweza kumuona vile alivyovaa. Boss njoo kidogo. Hiyo ina involve anakuwa very professional, anakuwa na full uniform. Tukienda kule nje, maanake tutakuwa tunaenda na wao kufanya practical training. Sasa hiyo ndio uniform atakuwa anavaa, anakuwa very much uniformed, maanake sisi hatusomeshi ndani ya class peke yake, tuenda nao mpaka field training. Tuenda nao mpaka field training ili wapate ile experience. Ndio kwa maana kitu cha pili tunafanya na tunawahimiza misikiti wajue kwamba hizi kazi za umeme tushazungusha forms zetu kwa misikiti yote, kwa kuwa kazi yoyote inahusika na umeme kwenye msikiti sisi tuifanya fi sabilillah. Tunakuja na hawa vijana ili wakati wa mtana Wasikae idle, tunakuja na wao na fomu zetu zishazunguka Old Town kote huku na Island na upande wa Kisauni na upande wa Likoni. Fomu tumezipeleka misikitini ili kukitokeza kazi inayohusika na umeme, hawa vijana wapate kwenda kufanya ile kazi. Kwanza inakuwa ni sadakatul jaria. Pili, yule kijana anapata ujuzi, kwa sababu kusoma ndani ya class na kwenda mahali kufanya ni vitu viwili tofauti, anakuwa very specially skilled. Jambo la tatu ni Sadaqatul Jaria initiative. Misikiti yetu huwa tunaamudu sisi wenyewe kuliko kwenda kutafuta mafundi ambao kwamba pengine hatuwaelewi na tija yao ni vipi.
Na wakati mnapokuja msikitini kutengeneza, yani kuna shida labda huwa mwachaji ama?
Naam. Huwa tunapokuja msikitini huwa hatucharge, sema kile kilichoharibika ndio tunaambia ile committee. Kwa mfano friji imeharibika, compressor, tunaandika quotation, tunajulisha committee, bwana, kunaharibika kitu fulani, committee yenyewe wananunua, alafu vijana wetu wanatengeneza bila malipo ya aina yoyote. Hii initiative inasaidia vijana wetu kupata experience. Mwingine hajai kupanda kutengeza fan, mwingine hajai kupanda kutengeza tube lights, mwingine hajui kutengeza fridge. Kwa hivyo tunavyokwenda na hawa vijana huwa tunaenda na wao, tunazo expense kusema kweli. Expense mojawapo wa zile expense ni kwamba lazima kutakuwa na lunch, transportation. Ndio kwa maana tuna hizi charges ambazo tumeweka. Hii 30,000 ina include mpaka pesa zao za mtihani, ukitoa na material fee imebaki 17,500. Katika 17,500 mtoto miezi 6 atakuwa tuenda naye huku na kule, tunashinda naye. Hebu naambia hapo kutakuwa kumebaki kitu? Ushaona? Hakuna, kwa kuwa kwamba kutakuwa kumebaki kitu cha sisi kuweza kusema hii ni profit imekuja upande wetu. The main initiative ni ili jambo liondoshe vijana wetu mtaani, na tunao vijana, na inshallah Mungu akipenda wiki ijayo hapa hapa Makadara Grounds tukishakubaliana na committee tutaweka audition yetu ili vijana waje waoneshe expertise zao.
Mpaka sasa mko na vijana wangapi?
Ambao kwa klasini hivi sasa tuko na vijana takriban 42 hivi.
Na wote wanaweza kujilipia fees yao?
Wengine bado, wengine hata hawajafika hata nusu. Inakuwa ni very big challenge. Na kwa maana tuwaomba usaidizi kutoka kwenu. Kama nyinyi alhamdulillah AQ with Youth. Kwanza tutashukuru alhamdulillah AQ with Youth last year mlitupa nguvu sana. Mulisaidia vijana wana tools za kwenda kufanya kazi, wale walio graduate waliofanya vizuri wale muliwapatia tools na tukapiga picha na nyinyi, na alhamdulillah wale vijana walijihisi kwa kuwa kwamba wao pia kumbe community ya wa recognize. Na hizo tools mpaka sasa vijana wanazitumia, na najua ni sadakatul jaria nyinyi mlioitoa, na kila wakitumia ile tool ile najua hizo neema zitawafikia. I like to thank Yusuf Abdu na wewe Abu Shuraim na ile timu yenu, mlitufanyia kitu kizuri iliyowapa vijana na tija nzuri sana. You did a very good job alhamdulillah. But msichoke, we still need you. Kwa sababu kuna vijana kule wameketi, they need funding. Wallahi. We still need you, we still need some equipment. Tuwaomba muje mtuzuru sisi kwenye zile classes, muangalie ile kazi ambayo yaendelea na muone wale vijana ni wetu sisi wenyewe ambao kwamba wana ghera ya kubadilisha maisha yao. Na pia tutawaalika wale ambao kwamba washasoma wakati wa nyuma na sasa ni watu wako, ni mababa, ni watu wana workshop zao wamefungua, ni watu ambao ni wengine wamepitia pale pale Iqra wakisaidiwa na watu kama AQ with Youth, wakisaidiwa na individual sponsors. Na mtu akitaka pia kumsponsor kijana, tunampatia full details za yule kijana, na kwa kama guardian wake anajaza form pale, picha yake, anapata all the details, anamfuatilizia progress yake ni vipi. Kwa hivyo alhamdulillah, we are very transparent and we need your help. Naam.
Ni kweli AQ with Youth tumeweza kukisaidia kikundi hiki cha Iqra Youth Foundation, lakini mahitajio ya kikundi kama hiki ni makubwa sana, kwa sababu ni kama tulivyosikia ni vijana wengi. Kati ya hao vijana wangapi? 30?
42.
42.
Na pia kuna intake mpya, wengi watakuja,
Ni wengi wao ambao kwamba bado hawajaweza kujilipia fees hii ambayo kwamba imewekwa na ndugu yetu Abdallah.
Kwa hivyo tuwaomba ndugu zetu Waislamu wale ambao wana uwezo tuweze kuwasaidia vijana wetu kama hawa ili wapate kujishughulisha na kazi kama hizi, kwa sababu ni kama tunavyojua ya kwamba vijana wetu baadhi yao wamepotea, wameenda katika njia ambayo kwamba sio kwa sababu ya kukosa makazi. Na moja katika sababu ya kuweza kuwamiliki hawa vijana na kuwaweka katika njia sawa ni kuwashughulisha. Kwa hivyo tujaribuni kushikana, kuungana ili tuweze kukisaidia kikundi kama hiki cha Iqra Youth Foundation ili tupate kusomesha vijana wetu ilmu kama hii ya electrical. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Dokta, tunaona leo muko na vijana wetu hawa ambao wanajiita Iqra Youth Foundation. Tunaona wako pamoja na nyinyi, sijui ni sababu gani ambayo kwamba imeweza kuwajumuisha sehemu kama hii.
Naam, shukran sana Abu Shuraim na shukran kwa kuwa nasi hapa. Alhamdulillah, leo tuko na mkutano wa Iqra Youth Foundation pamoja na OLD TOWN Community Welfare Group. Iqra Youth Foundation mashallah ni kikundi ambacho kimekuwa hapa kwa miaka mingi sana, na katika malengo yao ni kuwatoa vijana kutoka maskani na vibarazani na kutoka kwenye madawa ya kulevya na kuwatia kwenye kazi ambazo zitaweza kuwashughulisha kimaisha. Yaani vijana wasomee kazi za electrical, kazi za refrigeration, ambazo hizi ni kazi muhimu sana kwa mitaani na mijini. Mtu akisoma kozi ya muda wa miezi 6, akitoka ana kazi ama ana ujuzi wa kimkono ambao anaweza kwenda kufanyia kazi bila kuandikwa. Mara nyingi sisi tunatumia mapesa mingi kupeleka watoto university kwenye kozi ambazo wakitoka hawana kazi, waende wakatafute makazi ambao ni shida kazi siku hizi. Magonjwa haya yameingia ya COVID na makazi yamepungua sana. Kwa hivyo sharti vijana wetu wapewe mafunzo ya kazi ambayo wataweza kutumia mikono yao wapate kujiendeleza kimaisha. Sasa sisi OLD TOWN Community Welfare Group ambao tuko OLD TOWN hapa, tuna represent mitaa yote ya OLD TOWN takriban 12 kutoka Makadara, Kibokoni, Kuze, Inglani, Baghani na kadhalika mpaka Kilifi kule. Ni mitaa 12 na kila mtaa tuna representatives wawili ambao wana elimu ya ule mtaa ulioko. Sasa kutokamana na hii OLD TOWN Community Welfare Group tunatafuta kila mtaa angalau tupate vijana 10 ambao watakuwa tayari kuja kujisomesha hiyo kozi, wakitoka waweze kujiendeleza kimaisha. Badala ya kukaa maskani, badala ya kuvuta bangi, wawe wana ujuzi wa kufanya kazi za umeme, hizi electrical work, refrigeration. Kila nyumba kuna mafriji, kila nyumba kuna umeme, na kila leo kunahitajika mafundi kama hawa. Lakini utakuta kazi hizi vijana wetu hawamo, waliomo ni watu ambao sio wetu. Kwa nini tusiwe na wetu ambao tutaweza kuwatuma wafanye hiyo kazi, wapate ujira na wapate kujiendeleza?
Utawaambia nini wale wenye uwezo? Utawaambia nini? Kwa sababu tumeona kuwa kuna baadhi ya vijana mpaka sasa hawajaweza kulipiwa yani fees.
Kusema kweli ni mitihani mkubwa tuko nao huko mitaani. Hata tulifanya mafunzo training ya biashara, kuwafunza watoto biashara, na tukaona vikundi kadha wa kadha wamejiendeleza kibiashara na wanaendelea na mashallah wamefika mbali. Lakini shida ilikuwa ni kujilipia. Alhamdulillah, wakati tulipofunza biashara tulipata sponsors wakatufanyia hiyo mafunzo njia ya bure. Tunashukuru Kenya Youth Business Trust ambao kiongozi wao ni Abdul Alim Balala, alijitolea kufanya ile training ikawa free. Na hii training tumeipunguza kibei, yani Iqra wamefanya mpaka ikawa tahfifu. Na vile vile tunatafuta sponsors. Tunawaomba wale matajiri ambao wana uwezo wa kujitolea kusponsor mwanafunzi mmoja tu. Kumbuka, ukimfunza mmoja akitoka na elimu akajiendeleza akaanzisha familia, utakuwa umehuisha umma. Kama vile Mwenyezi Mungu anasema mwenye kuua mmoja basi ameua umma, na mwenye kuhuisha mtu mmoja basi amehuisha umma mzima. Kwa hivyo tufanyeni, wale wenye uwezo, ikiwa waweza kusponsor mwanafunzi mmoja, Iqra Youth Foundation ikiongozwa na ndugu yetu Abdullah, wako na ofisi zao, waweza kumpata, ukampigia simu ukamkabidhi pesa yako ya kumlipia mwanafunzi ambaye unayemtaka aende asomeshwe apate ujuzi, akitoka na elimu ya kujiendeleza kimaisha. Na tukipata kila wengi itakuwa ni bora kwetu sisi kuendeleza umma wetu wapate kuzidi kuendelea.
Naam, Insha Allah namba za simu tutaziweka kwa skrini yenu, si yangu hiyo, ni skrini yenu insha Allah. Old Town Community Welfare Group, mumejipanga vipi yani kuweza kuwasaidia vijana wetu katika suala zima la elimu hii ya electrical kwa kikundi hiki cha Iqra Youth Foundation, mmejipanga vipi kuweza kuwasaidia vijana wetu kama hawa, hususan wale ambao kwamba hawana uwezo wa kujiunga na skuli kama hii?
Kama awali walivyosema wale waliokuja na sisi, kabla ya kuendelea mbele, ningependa kujitambulisha. Naitwa Muhammad Zubair Ahmed, najulikana kama Bilal Jokia, ni chairman wa Old Town Welfare Community Group. Na swali lako nitalijibu hivi: we are a community based organization ambayo kwamba saa hii wakati huu we don't have funds. Tungelipenda sana tuanze kutoa katika mifuko yetu ili tuweze kuwasomesha vijana, but zile hali ambazo kila mmoja anazo sahihi are not welcoming kabisa. Lakini kitu ambayo kwamba ningependa kusema, Old Town Welfare Community Group ilianza wakati wa COVID na tuliona response ya watu ambao kwamba wanaojiita well wishers, ushaona, walitusaidia sana, na sahihi tumepartner na Iqra Foundation ili lengo, madhumuni na shabaha ni kuwapa technical knowledge watoto wetu, ili tuwatoe pale wako maskani, ili tuwatoe watoke waweze kujikimu kimaisha, ima waweze kwenda kukikuza hichi kipawa, waingie ma technical school. Manake wakishatoka hapa watakwenda ile technical school ili waweze kupata degrees. Wakishapata hivyo hataweza kujiendeleza mbeleni, kwa wale ambao kwamba wana uhamu na masomo na wakawa paka ma lecturers. Lakini kwa wale ambao kwamba wataka kujikimu kimaisha, basi hiyo ni one way of self employment to create. Sasa sisi kuja lazima turejee tena kwa community, kwa kichache ambacho kwamba mulonacho, mkitusaidia sisi ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu, itakuwa ni sadaka jaria kubwa sana. Itakuwa sisi hatuna tena yale ambayo kwamba sahihi tunayoshuhudia kule maskani. Kama kweli tunataka kuwasaidia vijana wetu, wallahi ile shilingi 100 pia sisi upande wetu tutajitahidi kwa yale ambao tulonao, na nyinyi pia mujitahidi ili tuweze. Tutapata mtu gani ustadhi aje chini, eh? Hizi vitu ukienda technical school utaona per semester mtu yalipa 50 to 60,000. Hapa 6 months mtu atawachajisha kama ni 30,000 ama ni 10,000. Wallahi ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo it's an opportunity to us, na waomba wa ihsani ndugu zetu, na si lazima ati uwe na pesa nyingi, hata shilingi 100 wallahi itakuwa ni sadaka jaria kubwa kwenu na sisi kwetu sisi pia, ili tuweze kunacha hii community yetu. Wallahi at the moment community yetu iko katika hali mbaya sana, kazi hatuna because we are not well equipped. Leo if we are well equipped, wallahi utaona matunda ya community yetu tutaiona sisi wenyewe. Shukran wa jazakumullahu khair.